Tuna wajibu watukufu wa Islamu kuendelea kusaidiana. Hili huwa nalikumbushia sana. Mara nyingi misaada hii huwa inajitokeza sana wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani inakatika mpaka inasubiri tena Ramadhani nyingine. Naomba nilikumbushie sana kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewadiriki uwezo. Uwezo huu ninaozungumza si lazima uwe na uwezo wa kusaidia 100. Mwenye uwezo wa kusaidia moja asaidie moja. Mwenye uwezo wa kusaidia mbili asaidie mbili. Na mwenye uwezo wa kusaidia tano asaidie tano. Kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu amekudiriki. Tuendelee kuwasimamia na kuwasaidia makundi haya niliyoyataja na nisiyoyataja, kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba Waislamu ni watu wa huruma, na miezi yote inapaswa huruma, lakini tukifika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakithirisha zile ibada. Tuna janga la udhalilishaji, tuna janga la madawa ya kulevya. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuyapiga vita haya. Kwa hiyo haya mambo tunapaswa tujitathmini baina yetu. Ukiona limefanyika nyumba ya jirani, ujue kesho linakuja kwako. Sasa watukufu wa Islamu, wazee wangu wa Shumba Mjini hapa, haya mambo tuyapige vita. Tukiona dalili tu, haya mambo tuyaripoti, tutoe mashirikiano, lakini mwisho wa siku tuyachukulie hatua yanavyostahiki. Tukiyadharau haya, athari yake ni kubwa sana, ni kubwa sana. Maana haielekei mtu kumdhalilisha mtoto wa miaka 3, 4, 5 kwa neema tulionayo ya wanawake. Na sisi Waislamu tumepewa alhamdulillah, maana tunaruhusiwa mpaka 4. Sasa mtoto wa miaka 5, 6, 7, 8, 10 ana faida gani katika hili? Ni uharibifu, na uharibifu ambao unatutoa hata hizo kwenye mila hizo za Kizanzibari ambazo zimezoeleka. Haya mambo ni mambo ambayo yanatia doa sana kwenye nchi yetu, ni mambo yasiyopendeza. Wanayofanya haya ni vijana wetu, ni wazee wetu, ni ndugu zetu, lakini lazima tuchukue hatua.